Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na marudio ya somo la 11 mpaka somo la 15, revision 11 to 15, na tutaangalia vipengele vitatu vitatu katika kila somo kuanzia namba 11 mpaka namba 15. Na hii itakusaidia kujua kwamba katika somo la 11 mpaka somo la 15 tulijifunza nini kwa ufupi, na somo lipi bado unalikumbuka vizuri, somo lipi umelisahau. Kwa hiyo utajua vizuri wapi ukafanya marudio kabla hatujaendelea mbele zaidi na masomo mengine, huku ukiwa vitu vya nyuma umeshavisahau. Kwa lengo ni kujua wapi ukafanya marudio ili usiwe na mzigo mkubwa sana wa vitu vya kuja kufanya marudio tutakapokuwa tumeshasonga mbele na masomo yanayofuata. Katika somo la 11 tulikuwa na vipengele vifuatavyo. Somo la 11 hili au lesson 11 tulikuwa na this, tulikuwa na that, tulikuwa na these, lakini pia tulikuwa na those. Na haya maneno manne kila moja lilikuwa na maana kama ifuatavyo. This inamaanisha hii, hiki, hili au huyu. That ni kinyume chake, inamaanisha ile, lile, kile au yule. These ni wingi wa this. Kwa hiyo these inamaanisha hawa, hizi, hivi au haya. Those ni wingi wa that. Kwa hiyo those inamaanisha yule, those inamaanisha wale, zile, yale, vile. Tuangalie sasa baadhi ya mifano ambayo ilikuwa inapatikana katika somo la 11 ikiwa imetumia haya maneno manne: this, that, these na those. Kwa mfano, katika mfano wa kwanza, example 1, tuna sentensi hapa, this is my friend. This is my friend inamaanisha huyu ni rafiki yangu. Lakini ukitaka kusema yule ni rafiki yangu unasema that is my friend. Mfano wa pili, example 2, that woman is not my wife. That woman is not my wife inamaanisha yule mwanamke si mke wangu, au wengine wanasema yule mwanamke sio mke wangu. That woman is not my wife, yule mwanamke si mke wangu, au yule mwanamke si mke wangu, si mke wangu au sio mke wangu. Lakini hapa kuna that. Kwa hiyo kama unaelewa vyema kwamba hapa imetumika vizuri sawa sawa na unavyofahamu wewe, kama utaona iko tofauti na vile ulivyofikiria, utaenda kwenye hili somo la 11 utafanya marudio kwa kina. Number 3, are these doctors ready to help me today? Are these doctors ready to help me today? Inamaanisha hawa madaktari wako tayari kunisaidia leo, au hawa madaktari wako tayari kunisaidia mimi leo. Wengine wanaongeza neno je katika kuuliza swali. Kwa hiyo sema utasema je, hawa madaktari wako tayari kunisaidia mimi leo? Ujue ungetumia sentence hii hapa, are these doctors ready to help me today? Lakini pia kitu kingine kitakachoongezeka ni kwamba utaangalia pia namna, utajifunza namna ya kukanusha haya maneno katika sentensi utakapokuwa umefanya marudio ya kutosha katika somo la 11, ikiwa haujui namna ya kukanusha au umeshasahau. Kwa mfano, this is my friend, huyu ni rafiki yangu. Ukitaka kusema huyu si rafiki yangu, unasema this is not my friend na kadhalika. Kama unakumbuka vyema, kama hukumbuki, rudi katika hilo somo ukafanya marudio vizuri kabisa ili uweze kuyatumia haya maneno kwa ufasaha katika matumizi yako ya Kiingereza ya hapa na pale. Tunaenda katika lesson 12, somo la 12. Napo tuone katika lesson 12 kulikuwa na nini au kitu gani unatarajia kutoka katika somo la 12. Kama haujapitia basi ujue somo la 12 utakapolifikia utakutana na vitu hivi hapa. Kama tayari umeshalipitia ujue ulikutana na vitu hivi hapa. Kama unakumbuka vyema, kama ukumbuki ukafanya marudio. Tulikuwa na haya maneno, tulikuwa na my, tulikuwa na your, tulikuwa na his, tulikuwa na her, tulikuwa na its, tulikuwa na our, tulikuwa na their. Ambapo my inamaanisha yangu, changu, langu, zangu, vyangu na kadhalika. Na hapa your inamaanisha yako, chako, zako, vyako au yenu, vyenu na kadhalika. His yake, zake, vyake, wake ya, lakini ikiwa inamwakilisha mtu wa kiume. Her yake, zake, vyake na kadhalika kwa upande wa kike. Its yake, vyake, zake, lake na kadhalika, ikiwa inawakilisha wanyama na vitu vingine vyovyote tofauti na binadamu.
Na our inamaanisha yetu, zetu, vyetu na kadhalika. Their inamaanisha yao, zao, vyao, chao na kadhalika. Kama unaona bado inakutatanisha, rudi katika somo la 12 ukafanya marudio kwa kina, kwa sababu kuna mifano ya kutosha. Lakini tutapitia hii mifano iliyopo hapa kwa ajili ya kufanya marudio sasa ya hata ya mifano ambayo ipo katika hilo somo la 12. Example 1. This is my favorite song. This is my favorite song inayomaanisha huu ndio wimbo wangu kipenzi, au huu ni wimbo ni upendao sana. Huu ni wimbo ni upendao kuliko nyimbo zote. This is my favorite song. Favorite, kitu ambacho ni kipenzi chako zaidi ya vingine katika kundi ambalo utakuwa umelichagua. Kwa mfano hapa ni kwenye nyimbo, kwa hiyo huu ni wimbo ambao ni kipenzi chako zaidi, ni wimbo unaopenda zaidi ya nyimbo nyingine. This is my favorite song. Kama ungetaka kusema huyu ndiye mwanamuziki ambaye ninampenda zaidi ya wengine, ungesema this is my favorite musician. Twende namba 2, example 2. I am proud of their success. I am proud of their success inamaanisha ninajivunia mafanikio yao, ninajivunia mafanikio yao, au ninaona fahari kwa sababu ya mafanikio yao. I am proud of their success. Kwa hiyo their ndio ile ambayo tayari nimeshaitaja huko, ina maana tofauti tofauti. Namba 3, example 3. Don't touch its tail, touch its head. Don't touch its tail, touch its head. Inamaanisha usiguse mkia wake, gusa kichwa chake. Don't touch, usiguse, its tail, mkia wake. Kwa hiyo utagundua kwamba its nilikuwa nimekuambia ni inawakilisha vitu vingine tofauti na binadamu pamoja na wanyama. Kwa hiyo mkia utajua labda ni mkia wa kitu fulani au mkia wa mnyama fulani. Its tail, its tail, mkia wake. Twende katika lesson 13, somo la 13, tuone nalo lilikuwa lina nini, au kwa wewe ambao bado hujalipitia uone lina nini. Namba 1, mfano unasema I can read, write and speak English well. Sasa somo hili kwa ujumla linahusu matumizi ya can. Hii hapa can au can, wengine na matamshi tofauti tofauti, lakini kitu kile kile can, can. Kwa hiyo I can read, write and speak English well kwa pamoja inamaanisha ninaweza kusoma, kuandika na kuzungumza Kiingereza vizuri. I can read, write and speak English well. Well inaweza kumaanisha vizuri au vema. Kwa naweza kusoma, kuandika na kuzungumza Kiingereza vema au vizuri. Ambapo pia kulikuwa kuna namna ya kawaida ya kutumia can kwenye sentensi, lakini pia kulikuwa kuna namna ya kukanusha kama katika mfano namba 2, I can't be you. I can't peke yake inamaanisha siwezi. I can't au I can't, siwezi. I can't be you, siwezi kuwa wewe. Kwa mifano zaidi utaenda katika lesson 13. Mfano 3, example 3. Can you help me? Can you help me? Unaweza kunisaidia, unaweza kunisaidia mimi? Can you help me? Kwa vitu vya msingi hapa ilikuwa ni kutumia can kawaida, namba 2 katika kukanusha, lakini namba 3 katika kuuliza na kujibu maswali. Twende katika lesson 14. Lesson 14 ilikuwa na vipengele vifuatavyo. Tunaona mfano wa kwanza, example 1, anasema I have money. I have money. Na kimsingi hili somo la 14, lesson 14, inahusu matumizi ya have. Have au have. Kwa hiyo ukisikia have au have ujue ni hili neno hili hapa. Kwa hiyo hili somo linahusu matumizi ya have kwa namna ya kawaida, kwa kuuliza swali na kujibu swali, lakini pia kwa namna ya kukanusha kama tutakavyoona katika mifano mitatu. I have money inamaanisha nina pesa, au I have money, nina pesa. Ukiamua kutafsiri I itakuwa mimi nina pesa. Mfano wa pili, example 2. I don't have any problem. I am okay. I don't have any problem inamaanisha sina tatizo lolote. Kwa hiyo utaona kuna namna ya kawaida, I have money, nina pesa. Kwa ukitaka kusema sina pesa utasema I don't have money, utaongeza hili neno don't. Hili neno hili hapo don't. Kwa I don't have any problem, sina tatizo lolote. I am okay, niko sawa. I don't have any problem, I am okay. Sina tatizo lolote, niko sawa.
Sentensi ya tatu, example 3, ni ya kuuliza swali. What do you have? What do you have inamaanisha una nini? What do you have? Hili neno what ukilitoa utakuwa na kitu kinaitwa do you have, ambapo unaweza kuongeza sasa vitu huko kwa mbele. Kwa mfano, do you have money? Una pesa. Do you have money? What do you have? Una nini? Kwa hiyo utaona namna ya kuuliza na kujibu maswali tofauti tofauti utakapoenda katika lesson 14. Kama unakumbuka, basi hakuna shida, utaendelea tu na masomo yanayofuata. Lesson 15 ambayo sasa ni ya mwisho katika kipengele cha marudio. Lesson 15 inasema hivi: buy everything you want. Buy everything you want inamaanisha nunua kila kitu unachotaka. Everything inamaanisha kila kitu. You want unataka, nunua kila kitu unataka, ambao sasa kwa Kiswahili kawaida tunasema nunua kila kitu unachotaka. Buy everything you want, nunua kila kitu unachotaka. Na lesson 15 au somo la 15 kiujumla linahusu namna ya kutoa na kupokea agizo la kufanya au kutofanya kitu fulani. Kwa hiyo utakapoenda utaona namna mbalimbali za kumwagiza mtu afanye au asifanye kitu fulani, pia namna ya kuelewa pale unapoagizwa kufanya au kutofanya kitu fulani. Kama ambavyo tunaona katika mfano wa kwanza, umeagizwa kununua kila kitu. Buy everything you want, kununua kila kitu unachotaka. Au yumkini ukitaka kumwambia mtu kitu kama hiki utatumia sentence kama hiyo hapo namba moja. Ukitaka kumwambia mtu nunua kila kitu unachotaka, utamwambia buy everything you want. Namba mbili, number 2, just try to understand me. Just try to understand me. Lakini utakaposoma haraka hizi t mbili itasikia kama t moja. Just try, just try, just try, just try to understand me. I don't have money now. I don't have money now. Just try to understand me. I don't have money now. Inamaanisha jaribu tu kunielewa, jaribu tu kunielewa, sina pesa sasa hivi au sina pesa sasa. Just try to understand me. I don't have money now. Jaribu tu kunielewa au hebu jaribu kunielewa, sina pesa sasa au sina pesa sasa hivi. Mfano wa tatu au example 3. Don't lie to me. Don't lie to me. I know everything. Don't lie to me. I know everything. Don't lie to me inamaanisha usinidanganye. Don't lie to me. Usinidanganye. I know everything, ninajua kila kitu. Don't lie to me. I know everything. Usinidanganye, ninajua kila kitu. Kwa maelezo na ufafanuzi wa kina utarudi kwenye somo la 15, lesson 15. Baada ya kuona haya marudio kwa ufupi, basi tuanze tena kusoma sentence kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kila somo. Nitakuwa nasoma kwa Kiingereza tu, na wewe kama unaweza kufuatisha unaweza kuwa unajaribu kusoma pamoja nami, lakini itakuwa ni kwa haraka kidogo ili kupata picha tena ya jumla ya hivi vipengele vitano ambavyo ni masomo matano tuliona katika marudio haya. Tuanze na lesson 11. Maneno ya juu yanasema this, that, these, those. Number 1, this is my friend. Number 2, that woman is not my wife. 3, are these doctors ready to help me today? Twende kwenye lesson 12. Lesson 12, maneno ya juu yanasema my, your, his, her, its, our, their. Tuanze na number 1, this is my favorite song. 2, I am proud of their success. 3, don't touch its tail, touch its head. Twende kwenye lesson 13. Lesson 13 tuenda moja kwa moja kwenye number 1. 1, I can read, write and speak English well. 2, I can't be you. 3, can you help me? Twende kwenye lesson 14. I have money. Number 1 hiyo. I have money. 2, I don't have any problem. I am okay. 3, what do you have? Lesson 15. Number 1, buy everything you want. 2, just try to understand me. I don't have money now. 3, don't lie to me. I know everything.